Kero letu kubwa na Matui vitu vitatu. La kwanza, sisi wakulima tunahangaika sana, tunalima lakini bei tunapangiwa na wanunuzi. Sado shilingi 2000 mpaka 3000
Sado ambayo sado ina
ambayo ina kilo 4. Mahindi hayana soko, tunaomba tuwepate soko. Mpunga wanahangaika toka mwezi wa 7 mpaka mwezi wa kwanza, mnunuzi anakuja kununua kwa shilingi 1000, gharama ya mkulima hairudi.
Saa hizi tunaingia kwenye upande wa kilimo cha umwagiliaji kwenye hizo skimu. Tumeambiwa kwamba mbolea inauzwa mfuko wa urea shilingi 80,000, kiasi kwamba hata nyinyi wenyewe kwa macho yenu mmepita kwenye majaruba mmeona ufanisi wa kilimo umekuwa mdogo tofauti na miaka mingine. Kama sasa tunakuwa tumeshamaliza, lakini sasa hizi tunashindwa kulingana na kusikia pembejeo kuwa iko juu kiasi kwamba tunashindwa kumudu kilimo cha umwagiliaji. Mheshimiwa, tunaomba utufikirie kwenye upande wa pembejeo. Langu hilo tu.
kuhusu soya, mama hapa ametoa mfano, amesema lile dumu umeliitaje mama? Dumla sado ambalo lina kilo ngapi? Ukichukua 3,000 ukigawa kwa 4 shilingi 700, 700, 750. Mmenisikia ndugu zangu? Ili kuweza kudhibiti wa hao watu wanaonunua kwenu sado shilingi 3,000 yenye kilo 4, wao wanaenda kuuza kwa bei ya juu. Serikali imeamua kuleta mfumo wa stakabadhi ya ghala, stakabadhi ya kwamba mazao yote ya wakulima yanakusanywa sehemu hii, wanunuzi wanakuja kushindana bei. Kwa hiyo nyinyi wakulima mnaenda mnadani pale mnakaa, sawa? Unajua kabisa kwamba mzigo wako umo wapi? Kwenye ghala. Wanunuzi wanashindana bei, inafunguliwa bei inayopatikana ya juu. Mnaulizwa wakulima, jamani, mko tayari? Bei leo ni 1500 kwa kilo, mko tayari kuuza? Wenye haki ya kukubali na kukataa bei kuuza ni wakulima, sio huu utaratibu. Mnada unafanyika Songea, wewe mkulima uko Lutuhi, hujui bei ilikuwa shilingi ngapi, unaletewa tu hela siku ya mwisho. Sawa, tutarekebisha hili. Kuhusu swala la pembejeo, ni kweli bei ya mbolea imepanda. Bei ya mbolea imefanya nini? Na imepanda duniani, haijapanda kwa sababu ya zote za Watanzania, hapana. Bei ya mbolea imefanya nini? Imepanda duniani. Serikali inachukua hatua za muda mrefu na za muda mfupi. Hatua ya muda mrefu tunayochukua ni kuongeza na kusaidia wawekezaji wanaojenga viwanda vya mbolea ndani ya nchi. Nataka niwahakikishie, serikali ya Samia Suluhu Hassan haitowaacha wakulima mkabeba huu mzigo wa bei kuwa kubwa ya mbolea wakati tunajua nguvu zenu zikoje. Kwa hiyo naombeni mtupe muda, mvumilie, tutaifanyia kazi hii. Lakini tunafahamu bei ya mahindi imeanguka, si ndio eh? Sasa hivi wanakuja kununua lile linaitwa dumla. Dumla moja wanalinunua shilingi ngapi? 800. Na dumla lina kilo ngapi? Kwa hiyo kila kilo ni shilingi ngapi? Mia hizi 200. Tumewaagiza NFRA kuanzia tarehe 15, 14 mwezi wa 8 wanaanza kununua mahindi, na watanunua kwa kilo shilingi mia ngapi? Mia ngapi? 500. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, ufanye utaratibu yabebwe wakati wa NFRA wakifungua, ili mahindi yao yaende moja kwa moja NFRA yauzwe, wapate fedha zao.